Kwa hiyo kuwa karibu na mimi lengo lako ni kuja kunipeleleza, sio?
Hapana. Nimeona nije kukusalimia.
Kunisalimia, sio?
Ndiyo. Au nimefanya vibaya kuja kwako bila taarifa?
Na huyo ulikuwa unaongea naye kwenye simu kwamba mimi sipo na unataka kuvunja mlango wangu ili kufanya nini?
Kwamba umenisikia nilichokuwa nakizungumza?
Kwenye maisha yangu nikijua yoyote aliyekuwa karibu na mimi ni msaliti, adhabu yake huwa ni kifo, hata kama akiwa mama yangu.
Mama!
Da, hii imeshakuwa tatizo. Maana daktari amedai kwamba ubongo wake umetikisika na pale alipo hakumbuki chochote kile.
Nini tunatakiwa kufanya kwa sasa kutokana na hiyo hali yake?
Kwa sasa mimi naona hatuna cha kufanya zaidi ya kusubiria tu hali yake ikae sawa. Na hiyo sio kazi yetu, ni kazi ya madaktari.
Unahisi ni nani ambaye atakuwa amehusika na hili shambulio na kumpiga na kitu kizito kichwani?
Unajua sio rahisi kihivyo kugundua kwa sasa. Labda Zungu angekuwa hajaathirika sana, yeye ndo angeweza kutupa majibu sahihi.
Unajua mimi nakaa nafikiria, najaribu kuwaza mazingira ya tukio jinsi lilivyotokea. Yaani mtu anakuja kupigwa kazini kwetu.
Hilo bado ni fumbo. Na unajua mwanzo nilidhani kabisa wale watakuwa ni mapolisi, ila sijui kama wanaweza kuwa mapolisi hao wanaotufuatilia,
Una maana gani kusema hivyo?
kwa sababu ukiunganisha matukio mawili yaliyotokea yanaleta picha kabisa kama hawa sio mapolisi. Tukio la kwanza, kutekwa kwa Jeba na kuachiwa. Tukio la pili la huyu Zungu kupigwa eneo la kazi. Yaani inakataa kabisa kama hawa sio mapolisi.
Ila kama unakumbuka nilishasema mwanzo, ile sehemu tuhame, maana imekuwa sio salama kwa sasa kwetu.
Nilikuwa na Sengo, ila kwa maelezo yake bado anadai hawajajua mhusika wa tukio la Zungu au uwepo wangu wa mimi pale kwenye ile tukio.
Kwa nini unasema hivyo?
Mpaka sasa Zungu kashatolewa hospitalini na pia akapoteza ufahamu. Hivyo data kamili kuwa nani alimuona au kumshambulia hajaweza kutoa. Na pili, mpaka Sengo kathibitisha mpaka sasa bado hajamjua mhusika.
Oh, hiyo ni nzuri. Itatufanya tufanye kazi yetu kwa amani na uhuru. Na vipi kuhusu mwanamke wa Zumba? Una taarifa yake yoyote?
Kadai leo anaifanyia kazi. Na jioni nitaonana naye kwa ajili ya backup.
Oh, vizuri. Na Kakoso kuna mpango anauandaa mzuri kwa ajili yetu. Na imani tutafanya kazi kwa ufasaha na amani na utulivu.
Sawa. Ila kuna umuhimu wa kupunguza mimi na wewe kuonana mara kwa mara, ili hawa watu kupunguza mashaka mimi na wewe.
Ni kweli. Hata mimi naliona hilo. Na hata hivyo hivi juzi nimeota ndoto mbaya sana kunihusu mimi na Zumba.
Ipi?
Niliota nikiwa nampeleleza nyumbani kwake. Ghafla aliinua gongo na kutaka kuniua.
Au utakuwa na wasiwasi sana?
Labda itakuwa hivyo.
Basi sawa. Tusipoteze sana muda, maana hawapasi kutuona mara kwa mara.
Sawa.
Vipi?
Safi. Mbona hupatikani kwenye simu?
Nilipata changamoto ya chaji. Umeme toka jana kulikuwa hakuna. Vipi, kuna kipya?
Kuna sehemu tunatakiwa kwenda sasa hivi. Sijui tunaondoka au unaenda kujiandaa.
Nigi muda kidogo. Nakuja.
Vipi, mbona kama unachungulia? Unaonekana una jambo lako la siri. Tatizo ni
Hamna kitu, kawaida tu.
kawaida.
Vipi, mbona umeshikana mikono na kuletana hapa?
Nimemkuta akichungulia huko nyuma kwenye dirisha, kana kwamba ni mtu aliyekuwa anapeleleza hivi.
Achana naye huyo. Hana chochote kile anachokipeleleza. Ni wivu wake tu unaomsumbua, maana akishaonaga wanawake hapa nyumbani kwangu anakuwa kama anawashwa vile. Naitwa Zumba. Tena zote kwa herufi kubwa. Kaa mbali na mimi. Hii ni onyo la mwisho.
Jeba, najua unaweza ukanichukulia kwamba mimi ni mtu mbaya au vyovyote kwa namna utakavyonichukulia kutokana na kilichotokea siku ile, lakini mimi sipo hivyo.
Kuna kazi nahitaji nikupe, sio kwa ugomvi lakini.
Ipi hiyo?
Ina maana kumbe unaweza kuongea? Kwa hiyo siku ile ulitufanyia makusudi kuto kuzungumza. Okay, fine, sio kesi. Mimi kuna kazi nahitaji nikupe. Na kama utaifanya kwa kukamilisha vizuri, basi nitakupa shilingi milioni 1.
Kazi ipi hiyo?
Nadhani unaifahamu kazi wanayoifanya ndugu zako, yaani Sengo pamoja na Zumba. Kuna taarifa za umuhimu sana nahitaji unipe kutoka kwao, na kama zitakuwa ni za uhakika, basi nitakupa shilingi milioni 1, na hakuna atakayejua kwamba wewe ndio umeniambia. Jeba, usikubali kufa maskini ikiwa wao wanaingiza pesa nyingi sana, au pesa wanayokupa inaendana na kazi unayoifanya.
Hapana.
Sasa basi, vizuri. Kama utaifanya hiyo kazi yangu na kuikamilisha, basi nitakupa shilingi milioni 1 leo leo.
Zumba, kuna umuhimu wa kuwa makini sana na yule mwanamke. Kwa dalili nilizoziona sio nzuri kabisa.
Kama zipi na kwa nini?
Kwa nilivyomuona inaonekana kuna kitu anakipeleleza kutoka kwako, na akili yangu imekataa kabisa kumwamini. Hebu jaribu kuwa naye makini sana.
Sidhani kama kuna kitu atakuwa anakipeleleza. Ile cha zaidi mimi naona ni wivu tu. Na ameamua kufanya hivyo baada ya kumuona Wema.
Usimwamini sana na ukaona hawezi kufanya kitu. Sisi wanawake huwa tunatumika kwenye mipango mingi na bila watu kujua.
Ila mimi sioni shida kwa sababu nimeshaachana naye. Na sijui anatoa wapi hiyo nguvu ya kuanza kunipeleleza. Basi kama bado nilikuwa nipo naye kwenye mahusiano, basi hilo lingewezekana.
Mtu kukupeleleza sio lazima awe karibu na wewe, Zumba. Na kumbuka yule ashawahi kuwa demu wako. Kwa hiyo huenda kuna vitu vingi anajua sana kuhusu wewe, pasina wewe mwenyewe kujua. Na ndio maana nakwambia jaribu kuwa naye makini sana.
Kwa hiyo nini kifanyike?
Mimi sidhani kama kuna cha ziada zaidi ya hicho ya kuwa makini.
Mimi nilikuwa na wazo kama mnahofu naye.
Lipi?
Kipindi unamtafutia Jeba nyumba, basi na wewe tafuta pale uhame.
Unajua, sikuwahi kujua kwamba wewe ni mtu poa kiasi hicho. Lakini pia niwie radhi kwa kile kilichotokea siku ile.
Ah, hana shida.
Bye, sawa. Nafikiri namba yangu unayo. Kwa jambo lolote lile tupeane taarifa. Lakini pia kuna issue nitakushirikisha. Itakuwa kwa malipo mengine.
Ah, poa.
Basi fresh.
Ni nzuri sana. Japo kuna kitu kimenishangaza sana leo.
Kitu gani hicho?
Ah, huwezi amini. Kumbe kweli Jeba anaongea. Leo nimebahatika kukaa naye zaidi ya masaa 2 na amenieleza vitu vingi sana. Amenieleza mifumo yote wanayoitumia, kuanzia namna wanavyofanya biashara, wanapotoa mizigo na wanapohifadhi kabla ya kufanya biashara.
Hiyo nzuri. Na kazi itakuwa rahisi sana. Plani yako ni ipi mpaka hapo ulipofikia?
Kwa sasa tunachopaswa kufanya ni kuweka doria maeneo yote ambayo Jeba aliyazungumzia ili tuweze kubaini kama ni kweli au ametuuza. Na kama tukijua ni kweli, basi ndio itakuwa rahisi kukamilisha mpango wetu.
Lakini huyo mtu unayemzungumzia, kumbuka alipewa adhabu kali sana, lakini aligoma kuzungumza. Na unaamini vipi kuhusu maneno yake?
Japo sio kwa asilimia zote, na ndio maana nikasema tunapaswa kuweka doria sehemu zote ambazo alizozizungumzia. Japokuwa kuna kitu kimekuwa cha tofauti kidogo. Unajua mwanzo tulitumia adhabu, lakini sasa hivi nimetumia pesa.
Kwanza tunapaswa kuwa na mambo yote mawili kichwani. Moja ni kuamini zile taarifa alizotoa huenda zikawa za kweli. Na pili ni kutokuliamini moja kwa moja, na badala yake ni kulifanyia uchunguzi kwa tahadhari.
Kwa nini kwa tahadhari?
Kama taarifa alizotoa Jeba zitakuwa sio za kweli, basi kuna uwezekano mkubwa sana wakatokea mtego na tukajikuta tunajinasa.
Upo sahihi Naijati. Kwa mantiki hiyo tuna kila sababu ya kuweza kuwa makini na kuhakikisha kwamba hatuingii kwenye mtego kama watakuwa wameplani hivi.
Kwa sasa hali yake ndo kama hivyo mnavyoiona. Yupo sawa kabisa. Ila shida yake ni moja. Hamkumbuki yoyote yule wala hukumbuka vitu vya nyuma.
Kwa hiyo hapo alipo anaweza kuzungumza na mtu yoyote.
Na hata hivi tunavyoongea mimi na nyie anawasikia.
Kaka, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Freshi. Kwanza niseme pole na maswaibu uliyopata. Vipi, unaendeleaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi, unanikumbuka?
Kwani mimi na tushawahi kuonana?
Zumba, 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 Zumba.